Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa Markaz At-Tauhid Al-Islami, kituo cha Kiislamu cha Tauhid kinachopatikana Maganyakulo katika location ya Waa katika kaunti yetu ya Kwale, mwambao wa Pwani, yani Coast Region, katika nchi yetu ya Kenya. Kituo hiki ni kituo ambacho kwamba kimejikusanyia umaarufu sana ulimwenguni kwa sababu ya manhaji yake ambayo inasomesha manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa, kitabu cha Quran na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kituo hiki kina level tatu, yani mustawayat tatu. Mustawa wa kwanza au level ya kwanza ni primary level, ambapo kwamba inaanzia klasi ya kwanza mpaka ya sita. Alafu na level ya pili ni intermediate, ambapo kwamba ni almarhala al-i'dadiyya, nayo ina klasi tatu. Alafu level ya tatu ni almarhala thanawiya, hii ni high school level, nayo ina klasi tatu. Ukimaliza hapa umemaliza form 6, yani itakuwa wewe una shahada ya form 6, una uwezo, umequalify kwenda katika kusomea university za Kiislamu popote nchini, popote duniani. Unaweza kusomea Saudi Arabia kama vile tulivyosoma sisi huko Madina. Unaweza kusomea Misri, Jamiatul Azhar, University ya Azhar. Unaweza kwenda kusomea university za Sudan. Unaweza kwenda kusomea university za Pakistan, India. Na hizo nchi zote sisi tunao walimu hapa Markaz Tauhid wamesomea katika university za huko. Kwa hivyo ujue kwamba ukisoma hapa umechukua elimu yenyewe, ukisomea hapa umechukua ile elimu pale sehemu inayohusika. Na kituo hiki tuna mihula miwili sisi hapa, yani semesters, two semesters. Semester ya kwanza ni semester inaanzia mwezi wa Shawwal. Shawwal ni baada ya Ramadhan. Tukifunga Ramadhani tunakuja hapa, ndio hapo tutafanya interviews, zile interviews za kuweza kujua mwanafunzi huyu anastahili darasa gani, huyu ataenda darasa gani. Tukishaweka kwenye klasi zao, sasa masomo yanaanza pale. Hiyo ni semester ya kwanza, inaendelea mpaka kufikia Rabiul Akhir, yani tukitoka Muharram, Safar na Rabiul Akhir ambapo kwamba ni mwezi wa tatu katika kalenda, Rabiul Awwal mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislam, ndio hapo tunajiandaa na mitihani tena. Muhula wa kwanza wanafanya mitihani yao, alafu akimaliza hapo tunaenda mapumzikoni kiasi cha wiki kadhaa, tunarudi hapa Rabiul Akhir, yani mfungo saba, tunaanza muhula wa pili moja kwa moja tunaenda mpaka Rajab, awakhir Rajab, mwisho mwisho wa Rajab. Hapa ndio Rajab ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu, tunaojua ni mfungo 10 kwetu. Hapa ndio wanajiandaa mitihani yao ya muhula wa pili, wakae mtihani wao, wakimaliza ndio hapo kama wenye kupata shahada wapate, wenye kuendelea wanaendelea mpaka tena tukimaliza hapo tunawapa holidays, waenda kupumzika. Shaaban pia ndio maandalizi ya Ramadhani, hapo waende wakafunge Ramadhani vizuri, wakasome Qur'an, wakafanya ibadati. Maliza hapo ndio tunangojea Shawwal tena. Hivi ndivyo tulivyo hapa, tunavyosoma hapa. Chuo chenu hiki cha Markaz Tauhid kinawahitaji, kinahitaji watoto wenu. Ujue kwamba ukija kusoma hapa hukupoteza. Yaani kuja kusoma hapa ni kama ni njia mojawapo au ni certificate ya kwenda kusoma nje. Yaani shahada yake ni kwamba ukisoma hapa tu ukimaliza popote katika university za nje unasoma wewe, hapa Kenya na university za nje. Mudiri hapa ni Sheikh Shos Shebwana, ni classmate wangu, tumesoma Mahadi Kisauni miaka ya nyuma hiyo. Alafu naibul mudir ni Sheikh Ghazal Salim, pia ni classmate wangu au schoolmate wangu wa Mahadi Kisauni, alafu akaenda Pakistan. Ni mimi Sheikh Mwakidudu Hassan Sauti, mwalimu wa hapa Markaz Tauhid. Karibuni sana, na hivi sasa tutashuka, tutaenda kuangalia mipangilio ya chuo, watoto wanavyofanya mitihani yao kwa nidhamu. Hao hapo, hiyo ni klasi ya thanawi, yani ni high school hiyo, na ndio ya mwisho ambapo kwamba wanafanya mtihani ili watoke, wamechanganyikana na wenzao. Hao wengine hapo ni ndio thani mutawasitwa ambao kwamba wamechanganyikana na awal mutawasitwa, wanafanya mitihani yao. Hao hapo wengine ni vijana wa awal mutawasitwa na intermediate wanafanya mitihani yao, na wale wa primary level tumewa release kwa sababu wamefanya mitihani yao wiki jana wakamaliza, ili wapate mapumziko ya ziada.
Na hapo ndio ukumbi wa madrasa, yani garden ya madrasa. Sisi tumefundishwa kwamba usafi ni madrasa, ni garden. Msikiti ndio huo, Masjid al-Istijaba. Watoto wanafundishwa kuswali hapa, yani sio kuswali tu, bali wanafundishwa kuswali practically. Hapo ndio geti la madrasa unapoingia, alafu ndipo ofisi ndio zile kule, mapu hizo hapo za Kenya, mapu za Dalilul Almarkaz. Unapoingia wataka kuona hiki na kile, ndio hapo. Kwa hivyo mengi zaidi wewe unaweza kutembelea mwenyewe hapa, unaweza kuwasiliana nao hapa mwenyewe. Ukitaka mwanafunzi wako afanye interview Shawwal, basi ndio mwaka umeisha huu. Ramadhani ikimalizika, tunaanza interview zetu. Kwa hivyo ni wewe na mawasiliano na markazi yenyewe. Ni Mwakidudu Hassan Sauti, karibu sana. Assalamu alaikum wal afwa.